Jana tumeangalia hali ya kanisa ilivyo na tukaona kweli kunahitajika uamsho na nini na matengenezo. Hadithi fupi ambaye inapatikana katika kitabu cha Mwanzo. Ipo siku Simeoni na Lawi waliwatendea hila Shekem na watu wa nchi yake. Na baada ya kutahiri wanaume wote, nafikiri mnafahamu hii hadithi. Tuko katika hadithi ya Shekem. Kasema iko siku Simeoni na Lawi waliwatendea hila Shekem na watu wa nchi yake. Na baada ya kutahiri wanaume wote, ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana, wako katika uchungu, wana wawili wa Yakobo, Simeoni na Lawi, waliwaua wanaume wote, na ikijumuisha Hamori na Shekem mwanaye. Aliyelala na mtoto wa Yakobo anaitwa Dina na akambikiri. Mwanzo 30.
Inasema, basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo,
Ambaye Lea alimzalia Yakobo. Unajua mara nyingi tunaulizia watoto wa Yakobo ni wangapi? Anasema 12. Nikagundua kwamba ukiwa na mtoto wa kisichana bado hujazaa. Yakobo alikuwa na watoto 13, wavulana 12, wa kike moja, anaitwa Dina. Naendelea.
akatoka kuwaona binti za nchi. Shekemu mwana wa Hamori Muhivi, mkuu wa nchi.
Usikimbie, huyo ni mstari wa kwanza kweli?
Huo ni mstari wa pili.
Ninasema wa kwanza.
Wa kwanza.
Usinitangulie. Sasa rudie.
Basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo,
Basi Dina binti Lea, Lea akamzalia Yakobo.
akatoka
Siku moja akatoka
kuwaona binti za nchi.
akasema, wacha nikawaangalie binti za nchi ama mabinti wa nchi. So tuko na binti Yakobo ambaye ni Mwisraeli. Siku moja akavutiwa na wale mabinti wa nchi, akaamua kuvuka ng'ambo aende kuwaangalia mabinti wa wapi? Mabinti wa nchi. Niruhusu niseme hivi kwamba kuna hatari unapovuka ng'ambo nyingine kwa kuvutiwa na vitu vilioko ng'ambo hiyo. Huenda ukakaa upande huu usitoshelezwe na kile ambacho uko nayo. Ukiangalia ng'ambo ingine kunavutia sana. Ndiposa tunasema kuna hatari kuvuka ukaelekea ng'ambo nyingine kwa kuvutiwa na vitu vilioko ng'ambo hiyo. Kuna mahali kama kweli umekombolewa, the redeemed, kuna mahali waliokombolewa hawapaswi kufika. Iko sehemu hatufiki kwa sababu tunasema tumefanya nini? Tumekombolewa. Na kufika kwako ni kwamba huko ulikoenda kunakuwa mtego kwa nafsi yako. You become vulnerable. Mstari wa pili mpaka wa 4 unasema vipi?
Shekemu mwana wa Hamori Muhivi, mkuu wa nchi, akamwona, akamtwaa,
Akamwona akamtoa.
akalala naye.
Akafanya nini? Akalala naye. So yeye nia yake ilikuwa amevuka ng'ambo kwenda kuangalia mabinti wa nchi. Alipofika huko Shekemu akamuona. Akasahau mabinti wa nchi yao yote. Akaona kuna ingine imekuja hapa ya Israeli ambayo ni kienyeji.
Ana uzuri wa, how do you call original? Asili. Uzuri asili. Wacha hii ya kuongezea vitu tunaongezea. Akaona kweli akasema nimeona kitu imeingia na ni tofauti na za huku kwetu. Ana urembo uzuri wa kiasili. Biblia inasema akalala naye. Aha.
Akambikiri.
Akambikiri.
Moyo wake ukaambatana na Dina.
Moyo wake ukaambatana na Dina
binti Yakobo. Akampenda huyu msichana.
Akampenda huyo msichana.
Akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri. Shekemu, fungu la 4.
Yes.
Shekemu akamwambia Hamori babaye.
Aha.
Akasema unipatie msichana huyu awe mke wangu.
Aha.
Fungu la 5.
Wachia hapo. So baada ya kumbikiri akazungumza naye maneno mazuri. Alafu akazungumza na baba yake Hamori, akamwambia niruhusu nimchukue huyu awe nini? Awe mke wangu. Kwa hivyo tunaona kwa wazi muingiliano kati ya mwana wa Mungu na mwana wa kiduniani. An interaction between a child of God and a child of the world. Kiswahili hicho nafikiri ni Kiswahili sanifu. Muingiliano kati ya mwana wa Mungu na mwana wa wapi? Wa dunia. Na Shekemu haoni shida wala haoni ubaya wa tendo lake. Na ndiyo maana anamwambia Hamori baba yake ampe Dina awe mke wake. Unajua alimbikiri na wakamfungia huko. Si kwamba walimwachilia akarudi kwao. Hapana, walimbaka wakamwacha, wakamfungia kule. Kaambia huyu msichana atoki. Najua ni Muisraeli. Itabidi umeniruhusu nifanye nini? Nimuoe. Kwa upande ule mwingine, Dina anahisi kudhalilishwa. Offended. Mnajua kudhalilishwa ni nini? Sasa jana mlikuwa mnataka nitoke Kizungu ninakiwaletea Kiswahili. Sasa leo mnataka nitoke Kiswahili niwaletee kwa Kizungu. So kwa upande mwingine Dina anahisi kudhalilishwa. Na swali ni kwamba mbona tofauti hiyo? Shechem tendo lake haoni ubaya wowote. Dina naye anahisi kudhalilishwa. Tofauti ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wamefungwa nira isivyo sawa. Aki leo msiponipatia zawadi. They are unequally yoked. Hawaambatani. Biblia inasema hakuna urafiki kati ya haki na uasi. Hakuna shirika kati ya nuru na nini? Na giza. Hakuna ulinganifu kati ya Kristo na Beliari. Aaminie na asiyeamini hawana sehemu yoyote pamoja. Na pindi tu kutakuwa na mwingiliano kati ya pande hizi mbili, lazima kutokee vita. Na iwapo lazima kuwe na umoja, itabidi maelewano yavumiliwe. Itabidi we compromise. There will always be war between light and darkness. And if there must be unity, then we must compromise. Lazima. Mstari wa 5, msomaji, 6 na 7 unasema nini?
Basi Yakobo akasikia ya kwamba amembakiri binti yake.
So Yakobo akasikia amembikiri binti yake.
Binti yake. Na wanawe walikuweko pamoja na wanyama wake nyikani.
Ndugu zake walikuwa nyikani wanalinda wanyama.
Yakobo akanyamaza.
Yakobo akanyamaza.
Hakuna kitu wangefanya.
Walipokuja. Akatoka Hamori babaye Shekemu kumwendea Yakobo aseme naye. Wanawe Yakobo waliposikia hayo wakaja kutoka nyikani,
Sikiza vizuri, wanawe Yakobo waliposikia hayo wakatoka nyikani. Kukafanyika vipi?
nao wakasikitika sana,
Nao wakasikitika sana kwamba dada yao amebikiriwa, kama kuna Kiswahili kama hiyo. Yes.
wakakasirika mno,
Wakakasirika mno
kwa sababu amefanya upumbavu
kwa sababu amefanya upumbavu.
katika Israel
Sikiza, sio upumbavu katika duniani, ni upumbavu wapi?
katika Israel.
Katika Israeli. Unajua Shekemu mwanaraha amembikiri Dina na amekwenda kwa kina Dina kuuliza kama anaweza muoa. Haoni shida na tendo lake. Lakini Israeli, ukiwa upande huu mwingine wa Israeli, kubikiri mtu ni tendo la upumbavu. Alafu anasema nini?
Upumbavu katika Israel kwa kulala na binti Yakobo,
Yes. Kwa kulala na binti Yakobo,
neno lisilojuzu kutendeka.
neno lisilojuzu kutendeka. So wana wa Yakobo waliposikia kitu Shekemu amefanyia Dina, walisikitika. Biblia inasema walisikitika sana na wakakasirika mno. Kwa sababu gani? Kwamba ni kwa sababu Shekemu alifanya upumbavu katika Israeli. Si upumbavu kule duniani, upumbavu katika Israeli kwa kulala na binti Yakobo. Neno Biblia inasema lisilojuzu kutendeka, halistahili kutendeka. Nisikize vizuri. Uasherati na ubakaji ni vitu vya kawaida ulimwenguni. Unanipata? Unanisikiza kweli? Nimesema vipi? Uasherati na ubakaji ni vitu vya kawaida wapi? Ulimwenguni. Lakini vya kukasirisha ndani ya Israeli havikubaliwi. Na kama kweli unakiri utaua, you're professing godliness, elewa kwamba vitu ambavyo dunia inazingatia kuwa vya kawaida vinabakia kuwa visivyo vya kawaida kwenye nyumba ya nani? Ya Mungu. Vyote ambavyo dunia inavichukulia vya kawaida, kama kweli wewe umekombolewa, uelewe hivyo vitu ndani ya nyumba ya Mungu sivyo vya kawaida. Inafuata kwamba hatuwezi kuvivumilia, hatuwezi kuvihalalisha, hatuwezi kuvikubali, kwa sababu hatuko duniani. Ni kwamba tuko wapi? Tuko wapi? Mko na mimi kweli? Mbona hatukuvikubali? Tuko ndani ya nyumba ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo havikubaliki. Kwa ufupi, hatutavivumilia ama hatutavumilia maelewano yoyote kwamba ushoga ni kitu cha kawaida duniani, na tukiwa duniani mazungumzo hayo hatuna shida nayo. Lakini pindi tu utaingia katika nyumba ya Bwana, ni mazungumzo hatuwezi kuwa nayo, kwa vile haikubaliki. Sasa shida ni Wakristo waende kutazama vitu vya dunia wakarudi navyo kwa nyumba ya Mungu, wakisha kaa ndani sasa wanatushurutisha tuvikubali. Tumekwenda kutembea duniani, tukaona vile watu wa dunia wanavaa, Ikatuvutia, na kwa vile hatutaki kukaa duniani, tunavileta kanisani na mnatushurutisha tukubali. Halafu ukasema Mungu haoni nje, anaona wapi? Ndani. Mungu anaona tu roho ya watu. Hebu nisomee Warumi 12:1. Tuzungumze na yule mwenye anafikiria Mungu anaona tu ya ndani, haoni ya nje. Warumi 12:1 inasema vipi?
Inasema, basi ndugu zangu,
Basi ndugu zangu,
nawasihi kwa huruma zake Mungu,
nawasihi kwa huruma zake Mungu,
itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
Itoeni roho yenu, si ndio? Itoeni roho yenu. Itoeni nini? Miili yenu kama nini?
Dhabihu iliyo hai.
Dhabihu iliyo hai. Wachia hapo. Mungu anahitaji na roho yako, na si roho tu, pia anahitaji na nini? Mwili wako. Tukakwenda kule nje, tukaona vile mabinti wa kule nje wanajipodoa. Kujipodoa ni nini? Kujipaka porcelain. Si ni porcelain, hiyo kitu ni porcelain. Enda Google porcelain ni nini. Tukaona vile wanajipodoa, tukavutiwa. Na kwa vile hatutaki kubaki huko, tukavileta kanisani. Na tukifika kanisani, hatukizungumzii. Mnatulazimisha tukubali. Tukaenda kule nje, tukavutiwa na nywele za bandia, ambavyo Mama White anasema vinasababisha usielewe mambo ya roho. You cannot discern spiritual matters because of artificials on the hair. Alafu tukavileta kanisani. Alafu mnatulazimisha tuvikubali. Tukaenda kule nje, tukavutiwa na kuwa na wake wawili. Alafu tukarudi nayo hapa kanisani, mnatulazimisha kwamba hiyo ndio tamaduni za Kiafrika. Alafu tunaanza kutuambia kwani kuna shida gani mtu wako na wake wawili akihubiri? Kuna shida gani mke wa pili akibatizwa? Kuna shida gani akiwa mzee wa kanisa? Mbona mnamkataza kula Pasaka? Yaani mnatushurutisha kukubali vitu ambavyo ni vya wapi? Kiduniani. Na eleza hivi na nikirudia. Mambo yote ambayo inakubalika na kuchukuliwa vya kawaida kule duniani haviruhusiwi na sio vya kawaida kamwe katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Elewa kwamba hatuna haja ya mvutano tukiwa kanisani. Na ni kwamba ujue uasherati, uzinzi, ushoga, ubakaji, kujamiana na wanyama. Kuna wale wanajamiana na wanyama. Hata kuna miaka iliyopita tulisikia mtu anaitwa sijui alikuwa Kariuki ama Kamau, alijamiana na kuku. Mnakumbuka? Ilikuwa kwenye news. Iko mtu hapa Kenya alijamiana na kuku. Sasa huwa naambia watu siku hizi ukikula mayai kuwa mwangalifu. Uhakikishe ni mayai ya kuku, uende ukakula mayai ya Kariuki. Elewa, ukahaba, pornografia, punyeto. Punyeto ni masturbation. Mitala, polygamy, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, Uchawi, elewa, uadui, ugomvi, iwe ni wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo ni upumbavu katika Israeli. Vinakubalika kule nje, lakini Israeli huku ndani ni upumbavu. Na kwa hiyo kuvivumilia ni kama kupoteza maisha ya milele. Ni kwamba kama mtu yeyote ako sawa na uasherati au kiasi tu kidogo cha pombe, moja kwa moja jua unachumbiana na mtu wa duniani. Nirudie. Kama uko sawa na uasherati, fornication, ama anakunywa tu pombe kidogo, just a tot, anakunywa tu kidogo, anakunywa wine kidogo tu. Kama uko sawa na hivyo vitu na huyu ndio mtu mnachumbiana naye, moja kwa moja elewa unachumbiana na mtu wa kanisani ama mtu wa duniani? Wa kidunia. Kuna red flags hauhitaji kuelezewa. Tena akakwambia ni kambi yetu imeandaa hiyo sherehe, hakuna shida, na kunywa tu kidogo tu kwa sababu ya urafiki. Moja kwa moja elewa unachumbiana na mtu wa wapi? Wa dunia. Unaweza usikubaliane nami, lakini swali ni uko upande gani wewe? Kama majadiliano ni kati ya Waisraeli wawili, basi hakutakuweko na mjadala. If the discussion is between two Israelites, then there is no debate. Na kama ni kati ya watu wawili wa kidunia, hapo pia hapana mjadala. Lakini panapo mjadala mkali, elewa majadiliano hayo ni kati ya Mwisraeli na mtu wa kidunia. So sina shida na ushoga, lakini kama inatubidi tujadiliane ushoga kati ya Mwisraeli na mtu wa kiduniani, lazima kutakuwa na mjadala mkali. Lakini kama sisi wote tuko upande huu, inaeleweka ni kitu ambacho hakikubaliki Israeli, ni upumbavu Israeli. Hayo ni majadiliano ambayo kutakuwa na amani, sababu sisi wote tunaelewa haikubaliki. Wakiwa kule nje, watu wa dunia wawili wanajadiliana ushoga, haina shida, inakubaliana kule nje, inakubalika. Pindi utataka kutoa ushoga kule nje, utushurutishe kuingiza kanisani, mjadala huo utakuwa ni mjadala mkali. Kwa hivyo sina shida msimamo wako. Swali ni kwamba umesimama upande gani? Kama kweli tuko na wewe upande huu, basi hilo halifai kuwa jambo la kutusumbua. Kila mara unapotaka kuendana na dunia, Biblia inasema unakuwa adui wa Mungu. Umesikia hiyo kweli? Kila mara unapotaka kuendana na dunia unakuwa adui wa nani? Wa Mungu. Yakobo 4 mstari wa 4 unasema kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa nani? Wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 anasema hivi, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Ni dhihirisho kamili. Unapoipenda dunia, upendo wa Baba hauko wapi? Ndani yako. Wewe ni wa kidunia.
Jana tulisema mtu kama huyu anaishi kama mtenda dhambi, lakini anajiita Mkristo. Sababu dunia anaipenda. Katika mazungumzo haya yote, tunachokisema ni kwamba hali ya kanisa inazidi kudhoofika. Jana tuliangalia hali ya kanisa na kwa kweli tunahitaji uamsho na matengenezo. Leo tunaangalia ni kipi kimekifanya hali ya kanisa kudhoofika. Inadhoofika kwa maana kuna Waisraeli wanaotaka kujitosa ulimwenguni, lakini hawataki kubakia au kuishi humo. Wanavutwa na ya ulimwengu na kujitosa kule ulimwenguni. Nia ya kuishi huko au kubaki huko hakuna. Kwa sababu wanapenda vitu vya dunia, lakini hawataki kuishi duniani. Wanaagiza vitu vya dunia na kuvileta ndani ya Israeli, wakijidanganya kuwa wao bado ni Waisraeli na kudai tuwavumilie. Wanadai, they demand, wanadai uvumilivu, wanadai kukubalika, wanadai kuhalalisha ndani ya Israeli. So utasikia mtu akisema nenda nao polepole, hao vijana nenda nao polepole, huenda tukawapoteza wote. Usiwazungumzie sana. Hapo usiguze. Iko kanisa nilienda, wazee wakasema hapa ukija wake zetu na mabinti zetu tuachie, wewe zungumzia msalaba. Hiyo unaambiwa mapema mapema katika vestry hapo. Unaambiwa hapa wake wetu na binti zetu tuachie. Mahubiri yako yawe ni ya nini? Ya msalaba. Vijana wapeleke pole pole tu, pole pole, bure utawapoteza wote. Let me tell you, God is not interested in quantity. God is interested in quality. Gideon anaenda vita. Ako na soldiers kadhaa. Mungu anaangalia anasema, naona wote ndio wanaweza enda vita, lakini inabidi ufanye nini? Upunguzi. Akapunguza mpaka wapi? Mia ngapi? 300. Ushindi wetu hauko katika nambari yetu. Ushindi wetu uko katika nguvu za nani? Za Mungu. Afadhali tubaki wachache ambao wanamcha Mungu na wanamfanyia kazi kwa roho yao yote. Hao wachache tutavuta wengine kutoka nje, kuliko kukiwa na mkanganyiko. Hiyo ni Kiswahili kweli? Alafu tunakosa kuvuta watu kutoka nje. Maana nje na ndani hamna tofauti. Ni mazungumzo tumekuwa na pastor leo asubuhi, tunasema iko nguvu ya kweli ya Mungu katika kanisa hili. Nguvu ya kweli ambayo ni sisi tuna reject, hatuitaki, hatuitambui, lakini nguvu ya kweli inaponya, inafukuza mapepo. Tuko na nguvu ya kweli. Yesu anasema mtafufua hata waliofanya nini? Waliokufa. Iko katika hii kanisa. Ni vile sisi hatuitambui. Sasa kuna wale wa madhehebu mengine wakishapata shida kule nje, wakatembea kila mahali, wakadanganywa, wakatumia mapesa yote. Wanapokutana na sisi na wakaona mkono wa Bwana, wanashangaa ni vipi sisi hatuwatozi fedha zozote. Na wakikuja hapa wanafanya nini? Wanakaa. Wanashangaa, tangu niombewe niko sawa na sijaulizwa pesa yoyote. Alafu sisi ambao tuko ndani, kwa maana hatuitambui hii nguvu ya Mungu, tunatoka kanisani tunaenda wapi? Nje. Yaani tunakataa kulipa sadaka kwa sababu tunasema conference itakula. Hiyo sadaka afadhali tupelekee mwingine kule Mombasa. Urudi na maji kwa chupa na kitambaa nyeupe.
Yaani kondoo wa Israeli hawatambui nguvu iliyoko kwa nyumba yao. Wameamua kutembea kule nje. Na wanapopata msaada ambao haukai kwa muda mrefu, wanasalia huko, wanapotea. Na yule wa nje ambaye ashatembea kabisa mpaka akachoka, akirudi hapa anapata kuna msaada ambao hahitajiki na chochote kile. Hali yetu inazidi kudhoofika. Wakati tutakwenda kule nje, tujitose huko, tuviagize vitu vya dunia, tushurutishe kanisa kuvikubali, kuvivumilia, kuvihalalisha. Ni kwa kupenda ulimwengu na vilivyomo kumesababisha tabia na mienendo na mitindo za kibabeli ndani ya kanisa la Mungu, na matokeo yake ni uwili na mkanganyiko. Uwili ni duplicity. Uwili inamaanisha uko na sura ya kidunia na pia una sura ya wapi? Ya kanisa. Ya kidunia ni kwamba tutakuja mazoezi ya kwaya, unapotoka afisini ama kwenye biashara yako, una vipuli, una mabangili, una minisketi. Ukifika pale kwa gate, unavua sura ya dunia, unachukua vipuli, unachukua mabangili, unachukua hata hii poa inaitwa nini? Inaitwa nini? Bangili, mapulili. Hii hapa. Hii kipini. Alafu unatia kwenye mkoba wako. Alafu unatoa leso kwa kibeti, unajifunga, alafu unaingia kanisani. Sababu unajua sasa, unatambua umeingia eneo ambayo ni tofauti. Jamani, tutakapoviagiza vya dunia tukavileta kanisani, tunakuwa na uwili. Tuko na maisha ya kidunia na tuko na maisha ya kikanisa. Kama vazi unalolivaa Sabato, hata si Sabato, katikati ya juma haikubaliki siku ya Sabato, na unatambua hivyo, unaangalia unasema hii leo ni Sabato, siwezi enda nayo kanisani. Kama havikubaliwi kanisani mavazi yako ya siku ya juma, basi nikwambie hilo vazi halikubaliwi popote pale. Kwa sababu uwepo wa Mungu hauko tu kanisani. Uwepo wa Mungu uko wapi? Kila mahali. So there is duplicity and there is confusion in the house of God because we have carried the world into the house of God. Kesho tutaangalia namna ya kufanya huisho na matengenezo. So jana tuliangalia hali ya kanisa ilivyo na kweli tukaona tunahitaji huisho na matengenezo. Leo tunauliza sababu ya kudhoofika kwa hali ya kanisa ni gani? Na tumegundua ni kupenda ulimwengu na vitu vya wapi? Vya ulimwengu. Tukavutiwa kama Dina. Tukajitosa kule. Na tukiwa kule tukaharibiwa. Na sasa tunataka kurudi nyumbani, na hatutaki kurudi nyumbani bila, tunataka tuvibebe vyote tuje navyo kanisani. Tunaharibu hali ya kanisa na inazidi kuwa mbaya siku baada ya siku. Bwana atubariki kwa hayo machache katika jina la Yesu. Tamuomba tuombe alafu tumalize.
Tusimame wote kwa ombi. Haya, na tuombe. Mtakatifu na Baba yetu uketie mahali pa siri juu mbinguni, asante kwa ajili ya mapenzi yako mema. Umetukirimia nafasi ya kuona siku ya leo. Baba yetu, mafundisho yamekuja salama kwetu kwamba maisha yetu tumeyaweka duniani na mambo yake. Baba yetu, tumekusahau. Baba, tunafundishwa kwamba Tuache yote ya dunia, turejeze roho zetu kwako Mungu, utuishe upya ili tuje kupata uzima wa milele. Baba yetu, tunaomba ya kwamba ili hii mbegu ambayo imepandwa ipate bustani nzuri, ipate kumea, baadaye mazao yakuje kupatikana. Asante kwa ajili ya siku tatuongoza hadi hatima yake, tumeomba katika jina la Yesu. Amen.